La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 25, kipindi cha kawaida cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza kutoka kitabu cha Ezra sura ya 6 aya 7 hadi ya 8, aya 12, aya 14 hadi ya 20. Na Injili inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 8 aya 19 hadi ya 21. Karibu tusikilize Injili. Walimwendea Yesu mamaye na ndugu zake, wasiweze kumkaribia kwa sababu ya mkutano. Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kuonana nawe. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibu tutafakari Injili tuliyokwisha kuisikia hivi punde. Leo tunaalikwa kusikiliza na kutenda kadiri ya neno la Mungu. Mpendwa msikilizaji, sisi tulio wafuasi wa Kristo, leo tunaalikwa kuendelea kumfuata Kristo kwa kusikiliza na kutenda kadiri ya neno la Mungu, huku tukiendelea kukutana na Kristo katika sakramenti zake, hasa sakramenti ya upatanisho na Ekaristi Takatifu. Yesu alipoambiwa kuwa mama yake na ndugu zake wamesimama nje wanataka kumuona, Yesu akajibu, mama yangu na ndugu zangu ni wale walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Tunaweza kujiuliza, je, Yesu alimkataa mama yake? Jibu liko wazi. Yesu hakumkataa mama yake, bali alitaka tujue uhusiano wake na mama yake, si kwa kumzaa tu, bali hata kwa kulisikia neno la Mungu na kulitenda. Jambo la msingi hapa ni kulisikia neno la Mungu na kulitenda. Yesu alikuja kuhubiri na kuokoa kila mtu. Yesu hawashushi ndugu zake na mama yake, bali anatuinua sisi kwa kiwango cha urafiki mkubwa zaidi kuliko uhusiano wa damu. Bikira Maria alisikia neno la Mungu na kulitenda. Bikira Maria kisha kupashwa habari ya kuwa atakuwa mama wa Mungu, alisikiliza kwa makini na akatenda kadiri alivyoambiwa kwa kusema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Rejea Injili ya Luka sura ya 1 aya 38. Bikira Maria tunamuona hata katika nyakati za huzuni chini ya msalaba. Ndivyo Bikira Maria anatufundisha gharama ya ufuasi ni kumfuata Yesu katika hali zote za maisha, pasipo kutafuta njia za mkato au kukimbilia imani ya makanisa mengine. Nasi tunafanywa kuwa ndugu wa Yesu. Tunafanywa kuwa ndugu wa Yesu si kwa kuzaliwa familia moja ama ukoo moja ama kabila moja ama taifa moja, bali kwa sakramenti ya ubatizo tunafanywa kuwa wana wa Mungu na wana wa kanisa, yaani warithi wa ufalme wa Mungu. Leo tunakumbushwa kwamba katika maisha yetu ya ufuasi hatuna budi kulisoma na kulitafakari na kutenda kadri ya neno la Mungu linavyotuagiza tufanye, tukiiga mfano wa Bikira Maria. Mpendwa msikilizaji, somo linatufundisha shauku ya kumwona Yesu. Ni hamu ya mioyo yetu kutaka kumwona Yesu. Kila mmoja ana sababu yake mwenyewe. Wengine wanahitaji uponyaji kama Bartimayo kipofu wa Yeriko ambaye alipiga kelele, Yesu akamhurumia na kumponya. Rejea Injili ya Marko sura ya 10:46 hadi 52. Wengine kwa udadisi kama Zakayo ambaye alipanda juu ya mti ili kumwona Yesu kwa sababu alikuwa mfupi wa kimo. Rejea Injili ya Luka sura ya 19 aya 2 hadi ya 10. Wengine wasikie neno lake kama umati wa watu waliomsonga ili kulisikia neno la Mungu kando ya ziwa la Genezareti. Rejea Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 1 hadi ya 10. Wengine kwa sababu ya upendo wa kumtunza kama Bikira Maria Mbarikiwa, Maria Magdalena, tunasoma katika Injili ya Marko sura ya 15 aya 41. Kwa nini mimi na wewe tunatamani kumuona Yesu?
Hilo liwe ni swali letu la kila siku. Mpendwa msikilizaji, pia somo linatufundisha kwamba katika kumfuata Yesu, kabla ya kumfikia Yesu tutakutana na vikwazo. Bikira Maria na ndugu zake Yesu hawakuweza kumfikia kwa sababu ya umati. Nasi katika kumfuata Yesu si rahisi kila wakati kufikia lengo letu. Kutakuwa na vikwazo njiani na tunapaswa kuwa tayari kwa ajili ya vikwazo hivyo. Shetani siku zote hutujaribu ili atutenganishe na Mungu kupitia dhambi, hata kuweka hofu ya kuungana moyoni mwetu na Yesu ili tusipokee neema za Mungu za uponyaji. Ulimwengu pia una majaribu yake ili tuwe mbali na Mungu na kushindwa kusali. Tuombe neema ya Mungu ili tuweze kuitafakari daima neno la Mungu na kuhakikisha tunatafuta uongofu wa mioyo yetu ili siku moja tuweze kuungana na Mungu. Mpendwa wa msikilizaji, tumwombe Mungu aliye mwanzilishi wa uzima na mtoaji wa neema zote zilizo nzuri atusaidie kusikia neno lake na kulitenda katika maisha yetu yote, ili jina lake litukuzwe nasi tutakatifuzwe. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Franklin Stefano Magacha wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,